Naam, tunatumai swala hili litaweza kushughulikiwa. Tukiwa bado katika masuala ya afya, serikali ya kaunti ya Laikipia sasa imetia sahihi mkataba wa maelewano kati yake na muungano wa madaktari nchini KMPDU na kuwarejesha kazini zaidi ya madaktari 33 waliofutwa kazi zaidi ya miaka 3 iliyopita. Kwenye mkataba huo, serikali itawalipa marupurupu ya miezi 27 huku pia ikiangazia matakwa yao yaliyosababisha mvutano kati yao na serikali ya kaunti, mzozo ambao umekuwepo kwa miezi 40 sasa. Clement Masombo anaarifu.
Baada ya mvutano wa zaidi ya miezi 44 kati ya serikali ya kaunti ya Laikipia na muungano wa madaktari nchini KMPDU, hatimaye makundi hayo mawili yameafikia makubaliano. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Laikipia chini ya uongozi wa gavana Joshua Irungu kukubali kuwarejesha kazini zaidi ya madaktari 33 waliokuwa wamefutwa kazi na gavana wa zamani Nderitu Muriithi.
Na kwa hivyo leo tuko hapa saa hii tukitaka kukubaliana na kutwaga kidole on the return to work formula agreement.
Kwenye mkataba huo mpya uliotiwa saini na katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Davji Atellah, gavana wa Laikipia Joshua Irungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya huduma za umma ya Laikipia Mumbi Mwago, madaktari 10 wataripoti kazini tarehe 1 mwezi wa Septemba, huku waliosalia wakipewa muda wa mwezi mmoja kujiandaa kabla ya kuripoti kazini rasmi.
And from tomorrow, and we want to assure our people of Laikipia, quite a number of people, of doctors, a number of them, more than 10 of them will be back, and others will be back on April, by 10th.
We have issues that made the doctors to go on strike and then be dismissed. In this, our negotiation that we've had in this framework, all those issues have been resolved.
Kupitia mkataba huo, serikali ya kaunti ya Laikipia pia imekubali kulipa madaktari marupurupu yao ya miezi 27. Aidha, marupurupu yote yatalipwa kwa mpigo pindi tu baada ya bunge la Laikipia kupitisha bajeti ya ziada.
Wao, na kwa sababu ya the olive branch that we have extended as a governor, we have settled on a balance. We have arrived on that tutawalipa 27 months, ndio tutakubaliana. So we are going to pay 27 months. So they have waived for us 13 good months. They have waived for us.
Again, because it's always an issue of give and take, we have looked at the period and the budgeting and the goodwill of the county and also discussed with these doctors. It's always not about money only. It's always about the need to serve the people. So the doctors have agreed that instead of the 40-month package that was to be paid, they agreed to 27 months.
Serikali ya kaunti ya Laikipia ilikuwa imeajiri madaktari wengine 10 baada ya kuwafuta kazi wengine 61 walioshiriki kwenye mgomo. Hata hivyo, gavana Irungu amesema kuwa wote wataendelea kufanya kazi huku akilenga kuimarisha huduma za afya kwa wakazi wa Laikipia.
By the end of the year, this year, we have committed ourselves that the latest date to pay one check of the arrears of 27 months to doctors is by February. And therefore, we are going to work out on a supplementary budget, and we have agreed upon ourselves with all the respect and honesty and trust, and we are going to pay them by the end of February. Tutakuwa tumemaliza.
And therefore, we are calling upon all the other governors who have been elected in other 46 counties that healthcare can either build a governor or a county, or it can destroy. So there's need to prioritize and budget for it efficiently and ensure that you have a well-focused way to ensure that the human resource are motivated to offer services to wananchi.
Clement Masombo, KTN News.
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya kutetea haki za